Yaani mtu analala anaota akafikiri hiyo nchi ni nani bwana. Mtu analala anaamka tayari yeye anafanya mambo yake kama vile serikali ni yake.
Ndio.
Sisi ni wananchi tunataka kula. Tunahitaji kuna nini, watoto wanataka school fees. Kila kitu, hakuna kitu tunafanya. Sasa ukitufungia barabara ya watu tutakula wapi? Na sisi hiyo mwisho wa mwezi nyumba nataka kulipwa, kila kitu, majukumu nayo kibao.
Na labda nikuulize swali, mlikuwa mmepewa taarifa yoyote?
Hatujapewa nani? Hatujapewa notice yoyote. Mtu amelala kuamka tayari amefunga barabara. Sisi tunasaidika nani? Hakuna notice yote tumepewa.
Wananchi bana tumia bana, mheshimiwa anatutesa.
Ilikuwa tumepigia kura.
Wewe sema gari ni msa.
Ya, hii ndio hali halisi katika eneo la Sabasaba ambako leo madereva wa matatu wameamka wakipata hali tata ya kufungwa kwa barabara za Mombasa. Kwa hiyo wameamua kuanzisha mgomo na kusimamisha magari yote yanayotoka na kuingia ndani ya Mombasa mjini.